Sehemu ya 9 msikilizaji ya simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la dokumenti namba 72. Tulikuwa tumeishia wakati Kevin Jayala alikuwa anatunisha msuri na mtaalamu wa kuitwa Deliki. Alikuwa ni mlinzi wa mtaalamu wa kuitwa Nurudini ambaye ndio alitoa amri ya mwisho kabisa kulipuliwa kwa bunge. Sasa akanamwambia kwamba bwana mdogo, umefanya makosa makubwa sana. Hauna hata zoni ya kina nani ambao unahitaji kuweza kucheza nao mpaka sasa. Natamani kwamba ungewajua watu ambao unasema kwamba eti unataka kuweza kukutana nao, jinsi walivyo makatili, na hauna cha kuweza kuwafanya zaidi ya kuipoteza tu familia yako, ila hata mimi mwenyewe sitakupa nafasi ya kuiona kesho ambayo unatamani sana kuweza kuwafikia watu hao. Ni kwa sababu haunifahamu Derek. Laiti kama ungelikuwa unanijua, ulitakiwa kukimbia kadri ya uwezo wako tu kabla sijakufikia. Wanaume walikuwa wanaongea kiume. Walikuwa hapo karibu sana. Derek akataka kuachia risasi, meza ikapigwa kwa nguvu sana, ikambaraza kwenye mkono wake na kufyatua risasi, ila ikawa imeenda kwenye uelekeo ambao sio, kwa maana meza ilimharibia. Alibinuka na kuhitaji kuachia risasi nyingine ila alikuwa amechelewa, maana Kevin Jayala alijizungusha pale kwenye sofa na kumpiga teke bastola ikawa imesogea zake pembeni. Hakutaka hata kuonekanika amemuonea mwanaume. Derek mkono wake ulikuwa ndio hatima yake. Baada ya kuona uzito uliopo mbele yake, alipunguza uzito wa nguo zake akabaki na vesti mwilini. Alirushia nguo hiyo upande wa Kevin alipokuwepo nguo hiyo, huku akiwa anakuja kwa nguvu. Nguo ilidakwa na wakati akiwa anarusha mateke yake yaliyokuwa yameshiba kisawasawa, alirudishwa nguo yake usoni ambayo ilimpotezea uelekeo. Wakati akiwa anataka kuitoa, alikutana na mateke mawili ambayo yalipigwa kwa namna kama ya tikitaka usoni. Alitema meno mawili mdomoni. Hasira zikatunisha kifua chake, akafanya kosa la kutoa kisu kwenye kiuno chake. Alimsukumizia sofa kwa Kevin Jayala ambaye alikuwa yupo karibu na ukuta. Wakati sofa likiwa linamkaribia, alijidundisha kwa nguvu kwenye ukuta na miguu yake akachanua msamba, ambapo Derek aliishia na kisu chake ukutani. Kisu hicho kilichimba ukuta na kutoboa vibaya sana. Ni kama kingetoa kwenye mwili wa mtu basi angelikuwa kwenye hali mbaya sana kwa wakati huo. Kevin Jayala alipokuwa ametoa alikuwa na silaha zake, ila alichukua upanga kwa sababu hata adui yake aliamua kutumia kisu, hivyo walikuwa wako sare sare. Tulikuwa tumefunga break hapo msikilizaji, tuende tuamshe tena ndinga. Na tuna muda wa kutosha karibia kama lisaa zima hivi kasoro. Kwa utakuwa na mambo mengi ya kuweza kuyajua katika sehemu ya 9 kabla tujafika ya 10 na kufunga. Lakini mwisho wa simulizi unakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine. Cha kufanya subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuendelea kupata punch ya simulizi nyingi kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix. Android application ya Mix App kule KVIP. Na asante wewe ambao unakuwa unaipata kutokea kule, kwa sababu unakuwa umechangia kiasi fulani hivi na kufanya Simulizi Mix iendelee kutamba na kuendelea kuletea vigongo vikali sana. Au sio bana? Basi tuende pamoja kujua nini kile director ndio kwenye mama Mike Fabian Mbwendo Mtunzi. Sawa WhatsApp unaweza kutucheki kupitia 0677062012. Tunaendelea kukiwasha na kukimbiza kweli kweli. Derek hakuwahi kumwona mtu akiwa na silaha hiyo, hivyo hakujua hatari ambayo ilikuwepo mbele yake. Hasira zilikuwa zinamuendesha kwa nguvu sana kwenye mwili wake. Alinesa kwenye sofa pale na kutua chini, lakini wakati akiwa anatua pale hakusimama. Akajigeuza na kujinyosha akiwa anakuja kwa kasi alipokuwepo Kevin Jayala ili kuweza kukizamisha kisu hicho shingoni. Kevin Jayala aliinama kwa nguvu, maana kasi ya Derek ilikuwa ni kubwa sana. Kisu hicho kikafanikiwa kuweza kulibomoa kidogo hivi bega lake. Kevin alitua mbele akiwa anaangaliana na mlango wa kutokea. Palipita kimya kwa sekunde 30, kila mtu akiwa ametulia. Derek alishuka chini akiwa amekunja uso wake kwa maumivu makali sana. Wakati ule anambaraza Kevin kwa kile kisu chake, mwanaume huyo alizamisha upanga kwenye mguu wa Derek. Baada ya kupishana na upanga ulivutwa kuanzia ulipokuwa umezamishwa chini ya goti mpaka kwenye unyayo hadi buti likachanwa vibaya sana. Huo mguu haukuwa na kazi tena kwa wakati huo. Kevin Jayala upanga wake ulikuwa na damu za kutosha. Alimgeukia komando huyo ambaye aliishia kushika tu shingo yake huku akiwa anataka kusema jambo ila hakuwa na uwezo. Kevin Jayala alikuwa ameirusha kwa nguvu nyota yake moja ambayo ilikuwa iko kiunoni. Hiyo ndio ambayo iliweza kumchana vibaya sana shingo ya Derek akiwa anauguza mguu wake pale chini. Mwanaume alichukua vitu vyake kisha alipokuwa amemfikia Derek alipokuwa, alimpiga risasi ya kichwa na kuichomoa nyota yake shingoni.
Asingeweza kuiacha hiyo kabisa. Aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa mwanaume huyo na kutoa ufunguo. Huo ufunguo alijua kwamba uko hapo. Kazi kubwa ya bodyguard ni kuhakikisha kuwa namna yoyote ile bosi wake anakuwa salama. Watu hao mpaka wanatoka kasino alijua kabisa lazima Madilu alilewa sana. Sasa kama bosi amelewa, maana yake ni kwamba mfanyakazi ndiye ambaye anatakiwa kuweza kuhakikisha bosi anakuwa salama. Sasa angehakikishaje bosi wake yupo salama na wapo vyumba tofauti? Njia pekee ilikuwa ni kumfungia bosi huyo ndani kwake na yeye anakaa na funguo ili asije akatokea mtu akafanikiwa kuweza kuingia sehemu ambayo alikuwepo bosi wake. Ndio sababu Kevin Jayala hilo alikumpa shaka sana kabisa kuhusu ufunguo. Madilu Crispin alikuwa amelala usingizi wa pono asijue yale ambayo yalikuwa yanaendelea duniani. Mwanaume alikuwa ameingia ndani ya chumba hicho na kumnyanyua mwanaume huyo kwenye kitanda kisha kama amemweka kwenye kiti ambacho alikipata humo ndani kwa kutumia namba za viatu akawa amemfunga. Pombe iliyokuwa kichwani mwake ilimpotezea kabisa ufahamu wake. Kevin Jayala alisogea kwenye friji huku akiwa anaangalia saa yake ambayo ilikuwa inaonyesha ilikuwa ni saa 10 kasoro, hivyo akaona kwamba muda aliokuwa nao alikuwa na muda wa kutosha kabisa. Alichukua barafu kadhaa hivi na maji ya baridi na kwenda kumwagia mzee huyo ambaye pesa zilikuwa zinamfanya umri wake uonekane bado ni wa kawaida. We nani? Nani wewe? Nani? Alikurupuka akiwa anauliza tu mara mbili mbili baada ya mwili wake kuwa wa baridi sivyo kwa kawaida. Alipigwa kibao kimoja kikali sana mpaka pombe yenyewe iliisha kwenye kichwa chake. Hapo ndipo alipomuona mtu ambaye alikuwa yupo mbele yake. Deriki! Aliita kwa hasira sana huku akiwa na wasiwasi sana. Shh. Sitaki unipigie makelele hapa. Huyo mtu wako alishakufa muda sana. Unasubutije kuniuli? Alikatazwa ila hakusikia. Kelele zake zilifanya risasi ipenye kwenye goti lake. Akaanza kuhema kwa nguvu akanatoa machozi. We mzee, mbona una akili za kijinga sana? Na kuzuia kunipigia makelele bado hunielewi. Unaniumiza masikio yangu bwana. Kevin Jayala aliongea mithili ya mtu ambaye alikuwa anahitaji urafiki na huyo mtu. Mimi unanifahamu? Kevin Jayala aliuliza, ila mzee huyo alikuwa anamwangalia tu kwa akiwa anauma meno yake kwa hasira sana. Pah! Alipokea kibao kingine kikali sana mpaka machozi yakamtoka. Ndio nakufahamu. Okay. Hivi ndivyo wanaume wanavyokuwa wanatakiwa kuweza kufanya mazungumzo. Sio eti unaanza kuanza kulingia lingana hapo ukihitaji nikubembeleze. Wewe ndiye ambaye ulitoa ile amri ya bunge kulipuliwa. Sijui unaongea nini kijana wangu. Alijifanya haelewi mziki, basi wanaume wakaamua kumfundisha kuucheza. Risasi nyingine ilipenya kwenye goti lake la pili. Alivyotaka kutoa sauti ya maumivu alijikuta yeye mwenyewe anajinyamazisha. Hakujibiwa, akajua kabisa alikuwa anatakiwa kujibu swali hilo. Ndio, ni mimi. Ni mimi nilimwambia Derek afanye hivyo. Wewe kama nani labda? Mimi. Alibaki na sita tu. Mwanaume alikuwa anataka kufumua kiganja cha mguu wake. Nikisema wataniua. Nani akuue? Bosi. Nahitaji jina lake. Madilu alimeza mate kwa nguvu kisha akaonesha hofu aliyokuwa nayo. Bosi wetu ni Arnold Hazore. Ndio nani huyo? Raisi. Wa wapi? Rais wa Tanzania. Mimi na wewe tuna utani labda? Hapana. Najua wewe unamjua kwa jina la Tobadi Mnyika, ila jina lake la kuzaliwa ni Arnold Hazore. Kevin alichoka. Rais ambaye watu walikuwa wanampigania maisha yake huku wengine wakiuawa kabisa, ndiye ambaye alikuwa anahusika na huo shetani. Alikumbuka namna jinsi walivyokuwa wanaipanga mipango yao, ila ilikuwa inatokea kuna mtu alikuwa anawatangulia hatua moja mbele. Kumbe ni huyo rais. Aisee, mzee ni mshenzi sana yule. Yaani tunahangaika kuilinda nchi yetu, kumbe yeye kakaa pale ndiye ambaye anafanya upuuzi wa kuweza kuficha uzalimu wake. Aliongea kwa hasira sana kumgeukia mwanaume ambaye alikuwa mbele yake. Una uhakika? Ndio. Wewe ulijuanaje naye? Tumejuana tangu akiwa anapigania maisha yake ya siasa mwanzoni kabisa. Aliniomba niwe miongoni mwa watu wake wa karibu, na pale ambapo mambo yangeweza kuenda vyema basi asingenisahau. Baada ya kuona hiyo nafasi sikusita kabisa, nikaamua kushirikiana naye kwa kila kitu, hadi ambapo baada ya yeye kuweza kupata hiyo nafasi ndipo akanifanya kuwa moja kati ya watu wake wa karibu. Kwa hiyo waga na kutumia wewe ili mambo yake yasijulikane, sio? Ndio. Nipe ramani nzima ya eneo ambalo wanapatikana M23. Hapana, siwezi. Alijibu kwa nyodo, ila alijuta. Risasi tatu ambazo zilikuwa zimebaki kwenye bastola moja ziliishia kwenye paja lake. Hivi mpuzi mmoja wewe unahisi kama vile nakubembeleza hapa, sio?
Kwenye kabati pale. Usiniue tafadhali. Kevin Jayala alisogelea kwenye ile kabati ambalo alikuwa ameelezewa, kisha akawa amekutana na karatasi moja kubwa sana ambayo ilikuwa na ramani kubwa sana ikionyesha hifadhi ya Nyungwe, tena eneo hilo likiwa limezungushiwa kabisa alama nyekundu. Baada ya kujiridhisha, aliweka kwenye mfuko wake. Swali la mwisho kwako, mke wa waziri mkuu anahusikaje kwenye hii mipango yenu? Yule alikuwa anatumiwa na rais kufanikisha mambo yake. Kivipi? Yule mwanamke ameanza mahusiano na rais hata kabla rais hajaingia madarakani. Mimi namzungumzia mke wa waziri mkuu, sio rais. Ndio huyo huyo ambaye namtaja mimi hapa. Kwa hiyo rais ana mahusiano na aliyekuwa mke wa waziri mkuu? Ndio. Mahusiano ambayo hakuna mtu mwingine amewahi kuyajua zaidi yangu mimi, kwa sababu mimi nilikuwepo tangu akiwa anaanza. Hilo linawezekanaje? Rais alimtamani mwanamke yule tangu zamani sana. Alimfuata na kumweleza kwamba kama akikubali kuwa naye basi akiwa rais atawapa nafasi kubwa sana. Mwanamke yule akakubali, na ndivyo ilivyokuja kuwa baadaye. Baada ya kuingia ikulu akamteua Mr. William kuwa waziri mkuu, ila lengo lake alikuwa anataka kuwa karibu na mwanamke yule. Baadaye Mrs. William yeye akawa amekuja kumpenda kweli rais, na ndipo hapo baadaye rais akaja kumtumia kuweza kufanikisha mambo yake. Alimtumiaje? Alikuwa anamtumia yule mwanamke kujua kila mpango wa waziri mkuu, kwani mwanamke yule hakuwa akimpenda mumewe, mapenzi yake yote alihamisha kwa rais. Kama walipendana tangu zamani, kwa nini hawakuoana mpaka wakaanza kuharibu ndoa za watu? Siasa inafanya kazi tofauti kabisa na maeneo mengine. Yule mwanamke tangu wakati ule jamii nzima ilikuwa inamjua kwamba ni mchumba William. Sasa vipi kama ungejua Tobadi kampokonya mwenzake mwanamke? Maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kumwamini tena, hivyo wakaamua tu kuishi kwa maigizo huku William akifa bila hata kujua siri hiyo. Mke wa Mr. William alikuwa anajua kwamba anatumika? Hapana, hakuwa kabisa kujua. Nafikiri yeye ni hisia kali za mapenzi kwa rais ndizo zilikuwa zinamuendesha, na akajikuta akiwa anatoa mpaka siri za ndani bila kujua kwamba siri hizo ndizo ambazo zingeweza kumwangamiza mumewe. Na kuhusu kumuoa mumewe baada ya hili, anajua kwamba rais anahusika? Hapana, hajui. Na bado wanaendelea kuwa na mapenzi yao? Ndio, kwa sasa hivi wanatamani sana wewe umuoe yule Sarafina ili wabaki kuwa huru na mapenzi yao, ambapo rais anataka kuitumia nafasi hiyo kuweza kumtapeli mwanamke yule mali zote za mumewe. Kevin akashangaa sana jinsi ambavyo mwanaume huyo alivyokuwa na roho ya afisi. Licha ya ubazazi aliyokuwa anaufanya, lakini bado hakuwa ameridhika, hata vidogo alikuwa anavitaka. Kuna jambo jingine ambalo tunalijua watu wachache sana. Lipi hilo? Kuhusu Mr. William na familia yake. Wamefanyaje? Yule Sarafina sio mtoto wa Mr. William kama ambavyo jamii inajua. Kevin jana alishtuka sana. Huyo mwanamke ambaye alikuwa anatajwa hapo ndiye ambaye alikuwa ni mke wake mtarajiwa. What? Ndio, hii ni siri ambayo tunaijua watu wa kuhesabika sana. Wanataka kusema kwamba Sarafina ni mtoto wa mheshimiwa rais? No! No! Kevin jana alipinga maelezo hayo kubisha hicho kitu. Shukrani kwa sound proof ambazo zilikuwa ziko ndani humo, vinginevyo hiyo sauti ingefika mbali sana. Huo ndio ukweli. Rais analijua hili? Hapana, hajui. Wewe umelijua jambo hili? Mzee alikuwa na ujauzito wakati ule. Aliwahi kunifuata kwa sababu nilikuwa nipo karibu sana na rais. Akanipa story nzima kwamba mimba sio ya mumewe. Akawa anataka kumwambia rais ukweli, ila mimi nikamkataza, kwani angeharibu kila kitu, maana huenda rais angemhitaji mwanae, kitu ambacho kingeweza kuleta vita kali sana. Hivyo nikamwambia kwamba akaushe. Hakuna kilichokuwa kimetokea na siri hiyo alikuwa anapaswa kufa nayo. Aise, mwanaume alikosa hata nguvu mpaka alikaa chini. Huyo mwanaume ambaye alikuwa ameingiza nchi kwenye majanga makubwa, kumbe ndiye alikuwa baba mkwe wake mtarajiwa. Wangapi wanaijua hii siri? Mimi na Mrs. William tu. Baada ya kumaliza maneno hayo, Kevin Jayala aliinuka na kumtandika mwanaume risasi nyingi sana kichwani, akiwa haelewi cha kufanya. Tukija upande wa Tina, msikilizaji, kichwa chake kilikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anayawaza. Kukaa nyumbani aliona kama vile hayupo sawa. Alimwaga mama yake kwenda kupunga upepo baharini akiwa na mawazo mengi sana, ila alihisi huenda kama akiwa huko atakuwa sawa. Akatoka na walinzi wawili na kwenda nao pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi, akiwa anaangalia mawimbi ambayo alikuwa anaenda kwa kasi sana na kurudi. Alitamani sana kama eneo hilo angelikuwa na mtu ambaye alikuwa akimpenda sana, basi nafsi yake ingetulia isivyo kwa kawaida. Ila haikuwa hivyo. Alikuwa mpweke sana kwa wakati. Akiwa ametulia tu hapo, mungurumo wa simu yake ndio ambao ulikuweza kumkumbusha kwamba simu yake alikuwa nayo. Mawazo alikuwa nayo alikuwa anampeleka mbali sana.
Tabasamu la kufufua matumaini ya moyo wake alichanua sana kwenye uso wake baada ya kuona jina la mama mkwe wake kwenye kioo cha simu yake. Alijikuta akiwa anafurahia sana jambo hilo. Huyu ni Sarafina, msikilizaji. Hello, shikamoo mama. Alisalimia kwa furaha, vishimo vikawa vinajichora kwenye mashavu yake kwa namna jinsi alivyokuwa amefurahi. Nimerudi mwanangu. Nimekukumbuka sana, nahitaji uje nyumbani. Sauti laini yenye utulivu ya mama huyo ilisikika vyema kabisa kwenye masikio yake. Nakuja sasa hivi mama. Aliitikia kwa furaha sana huku simu ikiwa inakatwa. Alikuwa amepata sehemu mpya ambayo alikuwa anaona inampa amani ya maisha yake, kuweza kumuondolea upweke ambao ulikuwa umempa sononeko kali sana. Huku akiwa anaondoka na walinzi wake, alitafuta namba ya mama yake na kuipiga. Kuna nini tena, mbona una furaha sana namna hiyo? Mama, naenda kwa mama mkwe. Oh, mbona ghafla hivyo? Mama, naomba niandalie nguo zangu bana, nakuja sasa hivi. Mama yake hakuwa na neno, mtoto mwenyewe alikuwa ni huyo mmoja tu pekee, hivyo kuona furaha yake lilikuwa ni jambo bora zaidi. Mama yake Sarafina baada ya mwanae kuikata simu hiyo, alimpigia Mheshimiwa Rais huku akimpa taarifa ya kwamba kama anataka kumpata mtu wake basi anaweza kumuulizia mama yake mzazi, maana Sarafina ndiko alikokuwa anaelekea kwa wakati huo. Mheshimiwa akaahidi kulifanyia kazi hilo jambo. Upande wa pili, mama Kevin Jr alikuwa yupo nyumbani kwake akiwa na walinzi wake wale wa Senegal Scorpion Federation Gang, na baadhi ambao walikuwa wamekufa aliwapa pole sana kwa sababu walikuwa wameuliwa kimakosa sana. Akiwa hapo kwake baada ya kuwasiliana na mkwewe, alikuwa anakumbuka mambo mengi sana. Tangu aliposhtuka kutoka usingizini alikuwa na hofu kubwa sana, lakini kitu cha ajabu zaidi ni baada ya kujikuta yupo nyumbani kwake alishangazwa na hiyo hali. Imran akamwomba msamaha na kudai kwamba Young Master ndio ambaye alikuwa ametoa hiyo amri baada ya mama huyo kupoteza fahamu, hivyo hakuwa na namna zaidi ya kuweza kufuata maagizo. Mama huyo alipohitaji kupata uhakika wa usalama wa mwanae, aliambiwa kwamba mtu huyo angerudi siku ya kesho kutwa yake. Ana uhakika angelikuwa ameshamaliza kazi, ila kuna jambo ambalo halikuwa sawa kuhusu watu hao. Mama huyo akauliza kama tatizo hasa lilikuwa ni nini. Ndipo Imran akamwambia kwamba familia hiyo ilikuwa iko hatarini kwa maelekezo ambayo Kevin alikuwa ameyatoa, hivyo alikuwa anahitajika sana kuweza kuwalinda watu wa familia yake kupitia huyo mlinzi Imran. Mama huyo alishtuka, ikabidi aulize swali. Mwanangu amesema tupo kwenye hatari? Ndio mama. Kutoka wapi? Nadhani matukio ambayo alikuwa ametokea hapa nchini moja kwa moja ni yeye ambaye alikuwa amehusika nayo. Huenda kuna watu ambao wanamtafuta na mara nyingi wanajua kwamba udhaifu wa mtu ni familia. Wanaweza kuitumia familia kuweza kumpata kirahisi sana. Imrani, hivi unamaanisha kwamba kweli yule ndiye mwanangu Kevin Jr? Ndio mama, mimi naamini. Sikuwahi kabisa kuhisi kwamba nitalea binadamu wa hatari sana namna ile. Najikuta nikiwa namuogopa sana mtoto ambaye nimemlea kwenye mkono wangu mwenyewe. Bado siamini kabisa kama Kevin Jr ndio binadamu katili sana namna ile. Miaka yote huwaga najua hata uwezo wa kukatakata tu matunda tu hana, lakini kumbe ana uwezo wa kuua mtu kwa sekunde ya kuhesabu tu. Mungu, nilikosea wapi mimi? Mama aliongea kwa uchungu sana huku akiwa anatoa chozi, akiwa anahisi labda huenda kuna sehemu alikuwa amekosea, ndio maana mambo yakawa yamekuwa hivyo. Mama, hii dunia ina mambo mengi sana ambayo waga yanafanyika nyuma ya yale matarajio ya wengi. Mimi sikushangaa sana kwa vile, ila nilishangazwa tu na ukatili ambao alikuwa anaufanya. Hata mimi nilikuwa naogopa sana, maana mtu akifikia hatua ile anakuwa hana ubinadamu tena ndani yake. Unahisi mwanangu anafanya kazi gani hasa Imrani mpaka we vile? Kwa inavyoonekana anajuana kiundani na mkurugenzi wa shirika la kijasusi la taifa ili hapa, na huenda ndiye daktari wake. Kwa hiyo bila shaka huenda yule ni jasusi ndani ya nchi ambaye anatumwa kufanya kazi popote pale duniani ili kuitetea maslahi ya taifa lake. Oh, hapana. Mwanangu anafanyaje kazi hiyo? Nadhani tukimpata huyo mkurugenzi atatupatia majibu sahihi zaidi kuliko mtu mwingine yote yule. Na huenda tena kwenda huko ulikuwa ni mpango wa serikali, na ndio maana Kevin Jr aligoma kabisa wewe kwenda huko. Namhitaji huyo mtu hapa. Siwezi kabisa kuondoka kwenda popote pale bila ya kuweza kunijibu kwamba amewafanya nini wanangu. Mama huyo alikuwa anaangusha chozi, alitoka nao mbali sana watoto. Mama huyo itakuwa ni hatari sana. Jambo la muhimu kwa sasa hivi ni kuweza kuitafuta sehemu salama kwanza, kisha umpigie simu Sarafina. Tumchukue Tina tuende kwenye nyumba ya Kigamboni baharini kule. Wakati wa mimi nahangaikia kuweza kumtafuta mkurugenzi ili aweze kutujibu, au hata Young Master mwenyewe Kevin Jr atakapokuwa amerudi atatujibu kila kitu, maana alisema kwamba akifika tutakwambia ukweli.
Maneno ya Imran yalikuwa ni ya busara sana, ndio sababu ambayo ilimfanya mpaka mama huyo aweze kupiga simu hiyo kwa mkwewe ili aweze kwenda huko kwake waelekee sehemu ambayo ingelikuwa ni salama zaidi kwa upande wao. Mama huyo alikuwa ametoka kwenye hayo mawazo ambayo alikuwa anakumbuka mpaka anampigia mkwewe simu. Muda ulipita, binti yake hakutokea. Wakawa na mashaka, walipiga simu hiyo lakini haikupatikana kabisa. Baada ya kupiga simu nyumbani kwa kina Sarafina, mama huyo aliwaambia kwamba mwanae alikuwa ameondoka muda tu, labda kama alikuwa amepitia kwa wifi yake Tina. Kwa vile kuwa na sehemu nyingine ya kuweza kwenda, basi kwa lazimu kuweza kuelekea nyumbani kwa Tina ambako aliamini kwamba alipitia kumsalimia wifi yake, ila baada ya kuweza kufika kule alikuta Tina yupo na daktari ambaye alikuwa anazidi kumweka sawa kiakili, maana alikuwa ni kama vile hayupo sawa bado kisaikolojia, huku akiwa ameachwa na walinzi wanne ambao walikuwa wanahakikisha kwamba yupo salama walipokuwa hapo nchini Rwanda. Kitu ambacho kiliwashangaza sana ni kwamba hata huko Sarafina hakuwepo kabisa. Hiyo ikamfanya mama huyo kuhisi hatari kubwa mbele yao kama Imran alivyokuwa amemwelekeza. Makevin alitoa tena simu yake na kupiga namba Sarafina. Jibu lilikuwa ni lile lile kwamba namba hiyo haikuwa inapatikana kabisa, labda angejaribu tena baadaye ili kuunganishwa na huyo mhusika. Alichoka. Wakati amekata simu na kukaa chini akiwa na hofu kubwa sana, kwa maana kama binti huyo angeweza kupotea hata mamake pia mzazi asingeweza kabisa kumuelewa. Ndio maana hofu kubwa ilikuwa imetanda kwenye nafsi yake. Alishtuliwa na simu yake ikiwa inaita. Aliangalia namba, ilikuwa ni ngeni. Alihema kwa nguvu sana huku akiwa anaipokea akimwomba Mungu isije kabisa kuwa ni habari mbaya. Mtu ambaye alikuwa anapiga simu hiyo alisikika akiweka koo lake vizuri upande wa pili. Mkeo nipo naye kwenye mikono yangu. Sina nia kuweza kumfanyia ubaya, ila kama utajaribu kuweza kufanya ujinga wote ule basi naweza kumuua. Shida yangu kubwa, nataka niongee na familia yako yote, hivyo hakikisha kwamba unafanya kile ambacho nataka ukifanye. Sauti nzito ya mwanaume ilitulia ili kuweza kujua kwamba wanasikilizana vizuri mpaka wakati huo. Tafadhali naomba usimfanye lolote lile, hana hatia huyo, nitafanya chochote kile unachokihitaji. Safi, huwaga napenda sana watu waelewa kama wewe. Njoo na familia yako tu, na kama una walinzi basi hakikisha kwamba unawaacha, labda uje na mmoja tu ambaye atakuendesha. Njoo si Breeze huku Mbezi Beach, mkifika piga hii hapa namba, kuna mtu ambaye atakuja kuwachukua. Usije ukafanya kosa ukamtaarifu hili jambo mtu yoyote ule. Nitamua huyu binti na lawama zote zitakuwa juu yako wewe. Mtu huyo upande wa pili aliongea kwa sauti yenye mamlaka kisha kama ikata simu hiyo. Moyo baada ya kukata simu alikuwa kama amechanganyikiwa, ila alikuwa anatakiwa kuweza kuambia ukweli kwamba ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakuwa namna zaidi ya kuweza kuelezea tu kila kitu. Hivyo safari ya watu watatu tu, Makevin, JR, Tina pamoja na Imrani ikawa imeanza ili kwenda kumsikiliza mtu huyo pamoja na kuokoa maisha ya Sarafina, ambapo hakuna ambaye aliamini kama mtoto aliyekuwa wa waziri mkuu anaweza kutekwa kirahisi namna hiyo. Safari yao ilichukua saa zima mpaka wakawa wamefanikiwa kufika ndani ya eneo husika ambalo walikuwa wameambiwa kwamba wanatakiwa kuweza kufika. Walichukuliwa na kufikishwa ndani ya jumba moja ambalo lilikuwa na walinzi wengi sana, wakiwa hapo makini kuweza kudumisha usalama wa hilo eneo. Baada ya kufika ndani ya sebule kubwa iliyokuwa iko na thamani ghali sana, majira hayo ya usiku wa mapema, walimuona Sarafina akiwa amejikunyata tu kwenye sofa la gharama sana, akiwa analia mithili ya mkiwa, ambaye hakuelewa ni nani ambaye angelikuwa ni msaada kwake kwa wakati huo, huku akiwa amezungukwa na wanaume waliokuwa na silaha za moto kwenye mikono yao. Sarafina baada ya kumuona mamake mkwe, alimkimbilia mama huyo na kumkumbatia kwa hisia sana, akiwa amepata tumaini jipya kwenye nafsi yake. Mama, nimekosa nini mimi mpaka wananiteka watu ambao nilikuwa nawaamini sana? Aliongea kwa kwikwi akionekanika kwamba alikuwa amelia kwa muda mrefu sana. Usilie mwanangu, nimefika. Hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kukupata, utakuwa salama. Mama huyo baada ya kumaliza kumfariji binti yake huyo aliyekuwa ameinua macho yake na kuweza kumuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa amewapa mgongo huku akiwa yuko ndani ya suti nyeusi ya gharama sana. Mama huyo baada ya kumaliza kumfariji binti huyo aliinua macho yake na kuweza kumuona mwanaume mmoja ambaye alikuwa amewapa mgongo huku akiwa ndani ya suti nyeusi ya gharama sana. Baada ya mwanaume huyo kugeuka, mama huyo huenda hakutegemea kabisa, maana alikuwa ni rais wa nchi ya Tanzania Mr. Theobald Mnyika. Mheshimiwa, aliita kwa mshangao, ila mtu huyo aliwaonyesha sehemu ya kukaa, japo bado wote walibaki kwenye mshangao mkubwa sana wa kutokuamini kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Kivipi rais wa nchi ateke mtu tena aliyekuwa mtoto wa waziri mkuu?
Tuna maongezi marefu sana, ila kuna mtu mmoja kama akifika hapa basi tutaanza bila shaka. Aliongea bila hata wasiwasi wowote ule, huku akiwa anamimina mvinyo na kuinywa. Ulipita muda mfupi sana ukasikika muungurumo wa gari ambayo bila shaka ilikuwa ni ya bei ghali sana. Ilisimama. Aliingia mwanaume ambaye mama yake Kevin Jayala alifanikiwa kuweza kumuona kwenye picha kupitia zile namba ambazo alikuwa amepewa, kwamba kama angehisi kwamba yupo kwenye matatizo basi angepiga na mtu huyo angeweza kuwahi eneo la tukio kuweza kumsaidia. Maana yake huyo ndiye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawaangalia wanaye popote pale ndani ya nchi. Alitamani sana kumvamia ili amuulize maswali mwanaume huyo. Aliona kabisa kwamba walikuwa na mengi sana ya kuweza kuzungumza. Alihitaji kumjua hasa huyo mwanaume uhalisia wake ni upi na ilikuwaje mpaka akawa ana ukaribu na wanaye, na alikuwa amewafanya nini watoto wake hao mpaka Kevin Jayala akawa ni hatari sana namna ile. Bahati iliyokuwa iko mbaya, sehemu ambayo walikuwepo haikuwa sahihi kabisa kwa ajili ya maongezi hayo. Mwanaume alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la kijasusi la nchi ya Tanzania, yani TBSIS, Mr. Gulam Leopard Mwite Gudu Mr. Wakati akiwa anageuza macho yake aligongana na macho ya Tina ambaye alitoa heshima kwa kuinama, japo alionekanika kwamba alikuwa na hasira sana na bosi wake, na mzee huyo akatabasamu. Kitendo hicho mama huyo alikiona ila hakuelewa watu wao walikuwa na mahusiano gani labda. Akaamua kuupa muda nafasi zaidi, huku Sarafina akiwa amemkumbatia mama huyo. Utazani alimwambia kwamba angemkimbia kama angemwachia. Habari yako mheshimiwa, alimpa heshima yake kiongozi wake. Kazi yangu uliishi wapi bwana Gula? Muone kama ni kosa kubwa sana kuidharau amri ya mkuu wako. Sikumpata mtu wako mheshimiwa, hivyo nilikuwa naendelea kumtafuta. Baada ya kumaliza kauli hiyo, mheshimiwa alizirusha picha kadhaa hivi za Kevin Jayala akiwa pamoja na Mr. Gulam mpaka yeye mwenyewe akabaki anashangaa. Unajua niliwahi kuambia kwamba mimi ni rais, ila najua kila ambacho unakuwa unanificha. Unaweza ukanipa sababu ya kunidanganya na kudai kwamba humjui bwana mdogo. Mwanangu anahusikaje kwenye mjadala? Mama aliingia kati huko akiwa anaonyesha uso wake wenye maswali mengi sana kwa mkurugenzi huyo. Nadhani nilikupa nafasi ya kuweza kukusikiliza kuhusu mwanao, ukanidanganya kuhusu baba yake. Unajua madhara ya kile ambacho kitakachomkuta mwanao kwa kunidanganya mimi? Kauli ya rais ilimfanya mama huyo atake kupiga magoti, ila Mr. Gulam akamzuia kwa ishara kwamba asisubutu kufanya hilo jambo. Ndiyo, ulikuwa sahihi. Yule ni mtoto wa damu kabisa wa Kevin Jackson Aaron Mavunde. Mama huyo aliongea kijasiri sana akiwa anamwangalia Tobadi Mnyika. Mpuzi sana yule mtoto. Kwa hiyo alihisi kwamba ataweza kujificha kutoka kwenye mkono wangu? Hapana. Alikuwa yupo sahihi kabisa. Hakuna jambo ambalo linaweza kuwa mbali na mkono wangu mimi nikiamua. Kutoka kwenye mikono yako? Kwani mna ugomvi? Unaniuliza kwamba tuna ugomvi? Mimi nawezaje kuwa na ugomvi na mtoto mdogo kama yule? Yule kwa sasa hivi ana kesi kubwa sana ya ugaidi na kufanya mauaji kikatili sana namna ile mbele ya halaiki na watu, hivyo hakuna sehemu ataweza kupona. Kauli hizo zilikuwa ni kama zinamchanganya sana Sarafina. Maana kuelewa nani huyo ambaye walikuwa wanamzungumzia hapo. Kwani ni mtu gani ambaye mnamzungumzia hapa? Aliuliza swali kwa mshangao sana. Binti, lengo la mimi kukuleta hapa nilitaka niweze kumpata mwanaume ambaye wewe unahisi kama ni kipenzi cha maisha yako, ila ni mwanaume katili sana. Kama ungemjua basi huenda mpaka leo ungekaa mbali sana na hii familia. Huyo Kevin Jayala yupo kama unavyokuwa unamjua. Kwani ulishawahi kumjua babake? Au na wewe pia ulipewa stori za uongo kuhusu maisha yake, si ndio? Alafu nauliza mimi kuhusu kukuteka wewe. Muulize mkuu hapo kuhusu hilo dubwana ambalo anataka ulewe nalo. Mheshimiwa alichukua video moja kwenye simu yake ya zamani sana ambayo ilikuwa ikimuonesha Kevin mwenyewe akifanya mauaji kikatili mno, huku sura yake ikiwa ni sawa kabisa na ile ya Kevin Jayala. Usingeweza kabisa kuwatofautisha. Huyu unayemuona hapo kwenye video ndio baba mzazi wa huyo mwanaume wako ambaye huenda walikudanganya kwamba amekufa. Rais akapigilia msumari akiwa anairudisha simu yake mfukoni. Alichokuwa amekiona kwenye hiyo simu kilimfanya muache mama huyo na kwenda kukaa kando akiwa anatetemeka. Ni ukatili ambao aliamini kwamba ulikuwa unaishi kwenye tamthilia tu, halafu eti leo hii alikuwa anauona kwa mwanaume ambaye ndiye alikuwa anadaiwa kuwa ni mkwewe. Yaani yeye aolewe kwenye hiyo familia? Hapana, nafsi yake iligoma kabisa. Mama, hivi ninachokiona ni cha kweli?
Sarafina aliuliza Tina akiwa anaangalia tu watu hao walivyokuwa wanabishana, ila na yeye kilichokuwa kinamshtua ni baada ya kuambiwa kwamba kaka yake lilikuwa ni dubwana la kutisha na hata yale mauaji ya halaiki yeye ndiye ambaye alikuwa amehusika nayo. Alipigwa na butwa yule kaka yake wa kudekadeka tu sana mlaini ndio afanye hayo. Hakuwa na imani kabisa na hilo bado sana yani. Mwanangu, mimi sio gaidi. Mama huyo alijibu kwa ukali sana huku akiwa anamwangalia Sarafina kwa macho ya hasira sana, maana alionekanika kwamba alikuwa anamwamini rais moja kwa moja na kuhisi kwamba kweli Kevin Jeyala alikuwa ni gaidi. Kama sio gaidi na hahusiki na haya yote, kwa nini anaishi kwa siri sana na mnayaficha maisha yake ya ukweli? Rais aliuliza kwa sasa akiwa na sura ambayo ilikuwa serious sana tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu yule sio mwanangu mimi. Kauli yake iliwacha wote midomo wazi. Tina ndiye mtu ambaye alishtuka zaidi, huku mkurugenzi akiwa ametulia bila wasiwasi. Mchezo wote ulikuwa upo kwenye mikono yake. Mama! Tina aliita kwa mshangao sana akihisi kwamba mama yake alikuwa amechanganyikiwa labda. Yeye alijua kwamba walizaliwa wawili tu, yeye na mdogo wake. Sasa hizo habari za kuambiwa kwamba hakuwa ndugu yake zilikuwa zinatokea wapi? Naomba unisamehe sana mwanangu, ila ukweli ni kwamba we na Kevin sio ndugu na hamna undugu wowote ule. Mama aliongea akiwa analia, kitu ambacho hata Sarafina kilimfanya abakie ameyatoa macho yake tu kwa akiwa anataka kujua hayo maneno yalikuwa na ukweli au ni kwa sababu tu alikuwa anahitaji kumtetea mwanae. Rais naye alikuwa amepigwa na butwa. No mama, hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Leo nitawaelezea namna jinsi nilivyokuwa nimempata Kevin Jeyala na kwa nini nasema kwamba yule sio mwanangu. Mama Kevin Jeyala akatoa siri ambayo ilikuwa kwenye nafsi yake, siri ambayo aliapa kuilinda kwenye maisha yake yote. Humo ndani kilitawaliwa kilio kwa watoto wa kike tu, huku rais akibaki anamwangalia Mr. Gulam kwa macho ya kuuliza kama kinachoongelewa hapo ni cha kweli au ni uongo. Alichokiongea yupo sahihi kabisa kwa 100%. Mr. Gulam alitamka baada ya mama huyo kuelezea jinsi alivyokuwa amempata mtoto huyo, ambapo naye mpaka wakati huo hakuwa akijua kwamba huyo sio mama yake mzazi. Tina baada ya kuipata habari hiyo alizimia. Walikuwa wakipendana sana kama kaka na dada, lakini leo hii alikuja kujua kwamba watu hao hawakuwa hata na undugu wa kuigiza. Ilimuuma sana. Tena siku hiyo aliambiwa kwamba yeye hamzidi Kevin Jeyala kwa miaka 2 kama alivyokuwa anahisi, bali Kevin Jeyala alikuwa amemwacha yeye siku 5 za kuzaliwa. Kama ameishi kwenye hayo mazingira, iliwezekanaje akawa muuaji? Mimi ndiye ambaye niliyemtengeneza yule mtoto. Mr. Gulam aliingilia sasa mazungumzo, sehemu ambayo hata mama huyo Dynasty Mtando alikuwa akisubiri kwa hamu sana kuweza kujua nini hasa kilifanya mpaka Kevin Jeyala akawa na hatari namna ile. Wakati huo Tina alikuwa amezinduka akiendelea kutoa machozi tu. Unamaanisha nini kusema kwamba umemtengeneza? Mheshimiwa Rais akauliza. Yule ndiye jasusi wa kutegemewa zaidi ndani ya taifa hili na ndiye mwanadamu hatari zaidi kwenye nchi kwa hiki kizazi. Yeye na dada Tina wote ni majasusi ambao wameishi kwenye kivuli cha maisha ya kawaida. Ila hata Tina anajua kwamba kakake ni jasusi, ila hajawahi kabisa kumjua namna jinsi alivyo. Ndio maana hata yeye anaamini kwamba ni dhaifu sana. Kauli ya Mr. Gulam ilimfanya mama yao huyo amgeukie mwanae Tina akiwa amedua. Hakuongea ila macho yake alimuuliza mwanae, mwanangu, hadi wewe? Tina hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuitikia tu kwa kutingisha kichwa, kukubali kila kitu. Manake mtu huyo hakuwa akidanganya, bali huo ulikuwa ni ukweli na ndiye alikuwa bosi wao. Hapo ilimlazimu kwanza Mr. Gulam kuelezea historia ya maisha yake na namna watu hao walivyokuja kumpa nafasi nyingine ya maisha ili tu kumlinda mtoto huyo. Manake kama sio Kevin Jeyala huenda angeshafia kwenye kamari na ulevi mtaani huko. Baada ya kusimulia historia ya maisha yake, sasa ulikuwa ni muda wa kuweza kuzifunua kurasa za Kevin Jeyala ili watu hao waweze kumjua kijana huyo kwamba aliwezaje kuwa hatari sana namna hiyo. Baada ya mama huyo kukabidhiwa huyo mtoto, majukumu yote ya kumlinda akawa yamebaki kwangu mimi. Japo pia alikuwa ametafutiwa walinzi wengine wa asili ambao wangeweza kuwa karibu naye pale ambapo mimi ningelikuwa niko mbali. Sasa swali linakuja, mimi nitaweza vipi kumlinda? Hapo ndipo ikaamuliwa kwamba ni lazima awe jasusi wa baadaye ili nije kuwa naye karibu zaidi, kwani nitakuwa nafanya naye kazi. Wakati akiwa anakuwa ili kuweza kufikisha umri wa kuanza shule, mimi nilikuwa nimerudishwa ndani ya jeshi kwa nguvu ya pesa ambayo walikuwa nayo watu hao. Hivyo ukawa ni mwanzo wangu mimi kuweza kuipata nafasi kirahisi sana.
Baada ya kuanza kukua ndipo waliamriwa kwamba wakasome ndani ya nchi ya Kenya, ila kiuhalisia huko hawakuwa wakisoma shule. Walifundishwa kila kitu, lakini lengo kuu halikuwa shule. Na sababu ambayo ilifanya mpaka wapelekwe wote huko ni kutoweka tabaka kati yao, maana hata kama Tina hakuwa familia ile, bado familia hiyo ilikuwa imekubali kumlea kama mtoto wao na kumlinda pia, kwa sababu mama yake alikubali kuilea damu yao. Baada ya kukua, walianza kufundishwa mambo ya usalama wakiwa bado wana umri mdogo sana. Ndo sababu nawaamini sana kuliko mtu yoyote yule ndani ya nchi. Baada ya muda kupita, wakiwa wanarudi likizo na mama yao asijue lolote ile, kwani tulikuwa tumewafunza wakiwa bado wadogo kwamba kwenye kuilinda nchi siri ndio ilikuwa ni silaha kubwa sana, kwa maana kama adui zako wakishajua tu mipango yako, basi habari yako inaishia hapo. Tina alipelekwa Cuba kufundishwa, lakini Kevin Jeyala alipelekwa Urusi huko. Baada ya kurudi, yule mwanaume ambaye ndiye mlinzi mkuu wa familia yao alikuja kumchukua na kuondoka naye na kudai kwamba alikuwa anaenda kumfunza mambo ya hatari sana kwa mkono wake mwenyewe. Sikujua kilichotokea huko mpaka leo, sijawahi kabisa kukijua, ila baada ya ile miaka 4 ambayo mama yake alijua mwanae bado anasoma bila kurudi nyumbani, alirudishwa akiwa ni binadamu hatari mno. Nilionyesha video ambayo alikuwa anafanya mazoezi ya mapigano na kupigana na watu huko alikokuwa amepelekwa. Nilijikuta hata mwenyewe anaanza kumuogopa sana. Alikuwa akiushika upanga na kuwa ni mtu mwingine wa tofauti kabisa na yule ambaye unamuona siku zote. Mzee yule ambaye Kevin Jeyala alimjua kama master wake aliniambia kwamba sitaki kabisa kumruhusu Kevin Jeyala kuonesha huo uwezo wake mbele ya watu. Itakuwa ni hatari mno. Na hapo ndipo rasmi nilipokuwa nimewaingiza kwenye hii kazi ambayo wanaifanya mpaka leo. Wewe ndio daktari wake? Mama huyo kama ameuliza akiwa anasikitika sana. Alikuwa anaishi na viumbe vya kutisha sana bila mwenye kujua. Ndio. Kwa hiyo hata Tina kwenda Rwanda kule na kufanyiwa ule unyama ilikuwa ni kwa sababu ya hayo majukumu ya kazi. Ndio. Hiyo habari kidogo ilimgusa Mheshimiwa Rais, akatega sikio kwa umakini sana. Kazi gani ambayo alikuwa ameenda kuifanya kule mpaka anaua watu kikatili namna ile? Swali la mama huyo likamfanya Mr. Gulu amwangalie rais kwanza, kisha akajibu akiwa anamwangalia. Ameenda kuitafuta document namba 72. Ndio nini hiyo? Rais aliuliza kwa pupa sana. Hiyo ni nyaraka ambayo ina taarifa za wahusika wote ambao walihusika kulipua bunge la nchi ya Tanzania. Wale wote ambao walikuwa wamemsingizia waziri wa ardhi kuhusika na ile tukio. Lakini pia ina taarifa juu ya wale wote ambao walikuwa wanamzunguka Mheshimiwa Waziri Mkuu kipindi cha uhai wake. Alikuwa anaongea kwa ujasiri sana, kwani taarifa hizo walikuwa wamepewa na Tina. Hivyo alikuwa na uhakika na alichokuwa anakisema. Hiyo issue ikaonekanika kuwa serious sana kwa wote, maana alikuwa anazungumza mambo magumu sana. Ni mtu gani ambaye amemfuata huko? Anaitwa Bryson Obati. What? Mheshimiwa, mbona unaogopa sana, kuna nini? Mpuzi wewe. Nakuuliza na wewe unaniuliza. Nitakufanya kitu kibaya sana wewe. Najua una hofu sana baada ya kusikia zile taarifa za mauaji kwenye moja kati ya maeneo ya huko Rwanda. Lakini pia mfanyakazi wako Bryson Obati kutafutwa sana namna hiyo. Unahisi kwamba sijui mheshimiwa? Mkurugenzi alikuwa anampasulia rais wake ukweli wa mambo. Mheshimiwa Rais alitoa basto lake na kumsogelea mkurugenzi huyo, maana alionekanika kuyajua mengi sana. Unajua nini labda kuhusu mimi? Mheshimiwa, niliwahi kukuambia kwamba mimi ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la nchi hii. Unahisi kwamba ningeacha nchi yangu iteketee kirahisi sana namna hiyo kwa sababu tu ya tamaa zako wewe? Hapana, siwezi kukubali. Mimi niliamua kufanya uchunguzi japo ulikuwa umenizuia. Nilijua kabisa kwamba siwezi kabisa kuamini vijana wengi, kwani ungewatumia kirahisi sana. Kama ulivyokuwa umetumia mamlaka ya kuweza kumuingiza yule kijana kule Dogo Matulipo na kuwaua wale mashahidi 7. Hapo ndipo nikaamua kuwatumia hawa wawili tu. Unataka kujua ni kwa nini? Kwa sababu mwanzo kila jambo ambalo tulikuwa tunalipanga kwa siri sana lilikuwa linakuja kuharibika. Niliwaza sana kwamba nakosea wapi. Nikaja kugundua kwamba mtu mwingine ninayemshirikisha ni wewe tu. Nikawa na wasiwasi na rais wangu kwa mara ya kwanza kabisa, nikaamua kuto kukushirikisha, nikaona mambo yanaenda sawa tu. Hapo tukahitaji kuweza kujua ukweli. Licha wewe kumuua James Rwenyika ambaye angelikuwa ni shahidi mzuri sana, tukawa tunaumiza kichwa kwamba ni nani hasa ambaye angeweza kuingiza mabomu pale pale ndani bila kushtukiwa. Ndipo Kevin Jeyala alipo utafuta ukweli na kukutana na yule mke wa waziri wa ardhi huko Morogoro, ambaye baada ya kumuokoa alielezea kila kitu kwamba alidanganya.
Tukahitaji kujua ukweli baada ya kumjua Bryce Nobert kwamba ana uhusiano na hili jambo. Ndipo hapo alitumwa Tina ambaye kwa bahati mbaya sana alikamatwa na kufanikiwa kutoroka. Wakati huo mimi nilikuwa nimehisi kwamba wewe ndiye ambaye ulikuwa uko nyuma ya kila kitu, ila nilikuwa nataka uhakika. Ndipo Kevin alipokuwa ameenda huko Rwanda mwenyewe ili watu wao wakampe majibu sahihi. Na hivi ninavyokuwa naongea, kesho yule rais anaondolewa madarakani na wale vijana wako wakina Madiri wale walishakufa. Nikusifu sana kwa hilo mkurugenzi, hakika umejitahidi sana kuweza kunifuatilia, ila kwa bahati mbaya sana umechelewa kunijua, maana kwa sasa hivi nitaua wote nyie na huyo mbwa wako hawezi kabisa kupona. Hii siri itabaki kwenye nafsi yangu tu peke yangu, na kesho usiku naenda kuwatangaza nyie kama magaidi ambao mmeiasi nchi. Mheshimiwa baada ya kuona tayari alishagundulika kuwa na haja ya kuweza kuendelea tu kujificha tena, huku watu wote humo ndani wakiwa wanamshangaa namna jinsi alivyokuwa akiongea ovyo ovyo. Usije ukajaribu kufanya hilo kosa mheshimiwa, maana usije ukajaribu kufanya hilo kosa mheshimiwa, maana haujui ulisemalo, kwa sababu huyo binadamu ambaye wewe unamtaja kirahisi hivyo haumjui vyema. Hivi umewaza kama huko aliko akiupata ushahidi alafu akiusambaza utakuwa kwenye hali gani wewe? Wananchi si watakupindua wewe mchana kweupe kabisa. Watu wakijua uliokuwa umeyafanya, nani ambaye atakubali kuweza kukusikiliza tena? Unahisi kuna mwanajeshi hata mmoja ambaye atakuwa kwa upande wako? Kwa hiyo unanitisha Gulam, sio? Sikutishi na kuambia ukweli. Vipi kama watu wakijua kwamba rais wa nchi yao ndiye ambaye amelipua bunge lake na kuua watu 198 wasiokuwa na hatia akiwepo waziri mkuu? Vipi kama wakijua siri yako ya muda mrefu sana ambayo umeificha ukihisi kwamba haijulikani? Umekuwa ukitoka mapenzi na mke wa waziri mkuu mpaka sasa hivi. Na sasa watu wakiyajua yote hayo, nani atakaye kusamehe wewe? Wakati watu wote wakiwa wanashangaa mambo hayo, Sarafina liliibuka jingine la rais huyo na mama yake. Hey, wewe ndiye ambaye umemuua babangu, si ndio? Na ni kweli kwamba umekuwa ukimsaliti babangu tangu zamani? Sarafina aliuliza huku akiwa anamvuta vuta rais huyo suti yake. Alipigwa kibao kikali sana. Kaa mbali kabisa na mimi mpuuzi wewe. Unahisi kwamba unanijua sana? Naweza kukuua hata muda huu hapa nikiamua. Aliongea kwa jazba sana huku akiwa anapiga risasi nyingi sana ukutani ambazo zilimfanya Sara na mamake Tina wajikunyate, maana mambo hayo kwao yalikuwa ni mageni kabisa. Rais akamkusogelea Gulam pale alipokuwepo, akamwangalia sana kisha akacheka. Mimi nakupa muda. Yule bwana mdogo hawezi kabisa kutoka kule. Nina watu wa M23 wanamuua dakika yoyote ile, na baada ya hapo wanawaua ninyi nyote, huku nikiwapa kesi ya ugaidi. Halafu nina usongo sana na wewe. Ulinidanganya kwamba mwanamke yule yupo Lilongwe, nikatuma watu wangu hawakumkuta. Utanieleza vizuri wewe. Mimi nakusihi kama unaweza kukimbia, utakumbuka maneno yangu. Mr. Gulam baada ya kuongea kabla hata hajajibu simu mama yake na Tina iliita kwa fujo sana, na wakati huo alikuwa anafanya kazi ya kubembeleza Sarafina ambaye alikuwa kwenye majonzi mazito. Mpigaji alikuwa ni mama yake Sarafina ambaye hata hakusalimia baada ya simu kupokelewa. Umempata mwanangu? Muulize rais, ndiye anajua mwanao alipo. Mama Tina alikuwa na hasira sana baada ya kujua kwamba watu hao wawili walikuwa wakisaliti ndoa zao. Akakata simu. Muda mfupi tu Mheshimiwa Tobadi Mnyika simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni yule yule. Leo wewe wa kumteka mwanangu mimi? Anashikana na magaidi hivyo lazima naye pia ahusishwe. Alijibu kwa kejeli sana. Yaani baada ya yote leo unanijibu mimi hivi? Mwanangu amekuwa gaidi? Nisikilize vizuri. Mimi sijawahi kabisa kukupenda wewe. Nilikuwa nakutumia tu ili kufanikisha malengo yangu. Unamaanisha kwamba unataka kumuua mwanangu kwa hizo kauli zako ama? Ikilazimu namuua. Unaweza kumuua binti yako? Binti yangu? Kivipi? Huyo ni mwanao wa damu kabisa. Mwanangu wa damu? Aliongea kwa mshangao sana akiwa anamwangalia Sarafina asimmalize. Ndiyo, mwanamke huyo alimueleza siri ambayo alikuwa ameitunza kwenye moyo wake kwa muda mrefu sana. Wafungeni wote, kisha nitaona nitakapokuwa na mazungumzo nao. Aliongea akiwa amekosa utulivu wa kuamini kwamba huyo binti ambaye alikuwa ametoka kuyatishia maisha yake, binti ambaye alikuwa ametoka kujua utumbo wake muda huo, alikuwa ni mwanae wa damu kabisa. Walinzi waliokuwa na mitutu kwenye mikono yao waliwainua wote na kuwafunga hapo, wangeitwa tena pale ambapo mheshimiwa angekuwa tayari kuongea nao. Ndani ya nchi ya Rwanda unaambiwa hofu kubwa sana ilikuwa inazidi kutanda. Mauaji yalizidi kuongezeka kila kunapoitwa leo. Mtanzania mwingine alikutwa akiwa ameuawa pamoja na mtu ambaye alikuwa anadaiwa kuwa ni mlinzi wake ndani ya apartment ambayo walikuwa wamefikia.
Na kuwafanya watu waanze kuvitupia vyombo vya usalama lawama kwa kutokuwajibika. Majira ya saa za jioni, Kevin Jeyala alikuwa yuko ndani ya apartment ambayo alikuwa amefikia. Mwanaume alikuwa anajiandaa, ambapo alikuwa amevaa nguo za kitalii tu na kujiweka sawa, kisha akawa ameandaa begi kubwa ambalo alikuwa amejaza vitu alivyokuwa anaviona vile vya muhimu sana, akajiweka sawa. Alichukua simu yake na kuitafuta namba ambayo alikuwa ameiona kwamba ilikuwa ni ya muhimu kwake, kisha akawa ameweka sikioni. Hello Mr. Duck, alitamka baada ya simu hiyo kupokelewa. Alikuwa amempigia mtu ambaye alikuwa Tanzania. Eliza Boniface ndio alikuwa jina lake halisi. Naam mheshimiwa. Sauti ya upole ilisikika upande wa pili. Mimi ombi lako la kukupa mtoto nimelikubali, ila kuna kazi kubwa mbili inabidi uzikamilishe kwanza. Sawa, mimi nitafanya lote lilolitaka. Naomba uniambie tu. Sauti ile imejaa furaha ikajibu. Unaweza kuhaki mifumo ya kiusalama ya nchi ya Rwanda pamoja na vyombo vya habari? Ndiyo, ulinzi wao haupo imara, hivyo naweza kabisa kuingia kwenye mfumo wao ya ulinzi bila hata wao kujua. Safi, kuna taarifa za siri sana na kutumia sasa hivi za kuihusu Rwanda. Jisambaze kila sehemu ambazo nchi yote na dunia nzima itaiona ili wakazi wa Rwanda waujue ukweli. Sawa, hilo halina tatizo baba. Kazi ya pili, nitakutaarifu asubuhi kwamba nini cha kufanya. Sawa, asante sana kwa kunikubalia ombi langu. Mwanaume alikata simu na kumtumia mwanamke huyo ushahidi wa video zote na taarifa zote za siri ambazo alikuwa nazo. Kila sehemu alikuwa ameenda kuwaua, alikuwa akirekodi kila kitu kwa kutumia kamera ambayo alikuwa anahifadhi kwenye mwili wake. Hivyo taarifa zote za kumhusu rais wa Rwanda Daktari Bryce Norbert pamoja na yale yaliyokuwa yanafanyika ndani ya hospitali aliyokuwa anaifanyia kazi Bryce Norbert yalikuwa wazi sasa. Video ambayo hakuituma ilikuwa ni moja tu pekee, na ile video ambayo alimrekodi Madilu Crispin. Ni kwa sababu alikuwa na siri nzito kuhusu mama mkwe wake. Hakutaka kabisa kumdhalilisha mkwewe, na ndio maana hakuweza kabisa kuituma hilo jambo, angelimaliza tu yeye mwenyewe. Kitu ambacho alikuwa amesisitiza kuhusu utolewaji wa hizo taarifa ni kuhusu hospitali ya King Faisal. Alisisitiza sana Mr. Daki kuelezea jambo hilo kwa usahihi sana kwamba hospitali hiyo haikuwa ikihusika kwa lolote lile, ila ni upuzi wa Dr. Bryce Norbert. Maana hiyo ilikuwa ni moja kati ya hospitali ambazo zilikuwa zinajitoa kwa jamii nzima, ila walikuwa wakizungukwa na rais wa nchi yao kutumika na daktari huyo. Hivyo King Faisal haikupaswa kabisa kuhusishwa kabisa kwenye huo ushetani wa Dr. Bryce Norbert, bali yeye na rais ambaye alikuwa na mamlaka yote. Mwanaume baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, alichukua pikipiki yake na kuanza kuelekea ilipo hifadhi ya Nyungwe, ambapo ilimchukua masaa 2.5 tu kufika kwa mwendo mkali sana wa pikipiki. Kwa sababu alikuwa na vibali halali kabisa vya kuingia ndani ya nchi hiyo, alifika mapokezi ambapo alitakiwa kuweza kulipia $120 kwa ajili ya kuweza kuingia ndani usiku, ila mwanaume aliwaita pembeni watu hao wawili na kuwapatia $5,000 kila mmoja na kuwataka wamruhusu yeye kuingia bila hata kukaguliwa. Pesa waga inanunua nafsi. Akaishinda mioyo ya watu hao huku akiwa anapewa mwanaume mmoja na gari moja la kuweza kumsindikiza kwa heshima kubwa sana. Mlinzi mmoja aliingiza zaidi ya milioni 10 kwa usiku mmoja. Alikuwa jambo la kawaida, hivyo akawa amepita kirahisi sana kuelekea huko, huku akisindikizwa na gari ambayo yeye ndiye ambaye alikuwa anamuelekeza mtu huyo wapi na wapi pa kwenda, maana ramani alikuwa nayo yeye. Walitembea kwa dakika 40 kwa mwendo wa kasi sana, wakawa wanaziacha njia nzuri na kuingia zaidi ndani kabisa, ambaye hata yule ambaye alikuwa anaongoza watalii alianza kuogopa, ila mwanaume aliahidi angemuongezea pesa mara mbili zaidi ya zile ambazo aliwapa na rafiki yake. Tamaa ya pesa ikampelekesha hata akasahau kabisa kuhusu usalama wake mwenyewe. Sasa msikilizaji, ngoja tuweke kituo hapa katika sehemu ya 9, alafu sehemu ya 10 tunakuja kumaliza kila kitu. Heshima ziende kwa Fabian Babuya, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi, lakini nyingine zikujie wewe hapa ambao umesikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Saluti kwako ambao umesikiliza kupitia pale SMX app, lakini ulipata kwa WhatsApp pia nakupa saluti nyingi sana kwa sababu uko pia unakuwa umefanya jambo kubwa sana kwa Simulizi Mix. Tuendelee kwa pamoja na kuzidi kufuatilia simulizi nzuri, na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine kali kweli kweli. Kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix na tucheki pia WhatsApp kwa 0677062012. Andika save namba yangu, utakuwa unaweza kuona status za simulizi mpya zinazokuwa zinakuja, unakuwa unajua kabisa kwamba nini kinakuja.
Kutoka ndani ya Simulizi Mix. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata. Ciao. Bye bye.